Vitu vitatu vyenye kuangamiza hajapata kufitinika navyo Muislamu isipokuwa atapoteza dini yake, utu wake na heshima yake, lakini atapoteza baraka katika maisha yake. Jiepushe na kaa mbali sana na mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni madhambi ambayo unayafanya ukiwa peke yako na nafsi yako, pale ambapo haupo mbele za watu, umejifungia chumbani, uko mbali, umejitenga, unasahau kuwa Allah anakuona unafanya maasi. Kitu hiki ni kitu ambacho kitakuangamiza ndugu yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, la a'lamanna aqwaman min ummati ya'tuna yawma alqiyamati bihasanatin amthal jibalin tihama bayda, na watambua watu mimi na wajua watu katika umma wangu watakuja siku ya kiyama wakiwa na mema mfano wa milima ya Tehama meupe. Sawa, mema mengi sana mfano wa milima, watakuja siku ya kiyama na mema hayo. Fayajaluha Allahu habaan manthura, lakini Allah hayo mema mfano wa milima atayafanya kuwa kama vumbi lililopeperuka, hayatokuwa chochote siku ya kiyama. Amma innahum ikhwanukum, hakika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema hakika ya watu hao ni ndugu zenu na ni kutoka katika jinsia yenu, ni watu kama nyinyi. Wayakhudhuna min al-laili kama ta'khudhuna, na wanaswali swala za usiku kama ambavyo mnaswali. Walakinnahum qaumun idha khalu bimaharimillah, lakini ni watu ambao pale ambapo wanajitenga na kufanya yaliyoharamishwa na Mwenyezi Mungu, intahakuha, wanayaharibu matendo yao mazuri kwa kufanya hivyo. Sasa tuwe makini sana ndugu zangu katika imani, pale ambapo tunakuwa tumejitenga. Sawa, eh? Subhanallah, ni wangapi katika sisi tunapokuwa peke yetu hatujali wala hatukumbuki ya kuwa Allah anatuona, tunafanya maasi, tunamuasi Allah. Ni wangapi? Tuwe makini sana. Jambo la pili ni mali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna likulli ummatin fitna, hakika kila umma una fitna yake. Sawa, eh? Wa fitnatu ummati albal, na fitna ya umma wangu ni mali. Wangapi wamekosa utu kwa sababu ya mali? Wangapi hawatekelezi ibada kwa sababu ya kutafuta mali? Wangapi wamefanya shirki, wameua watu, wamedhulumu watu kwa sababu ya mali? Mali ni fitna. Ikitokea wewe umefitinika na mali, ndugu yangu katika imani, tambua wewe ni miongoni mwa watu watakaoangamia. Jiepushe, jiepushe na kaa mbali na fitna hii. Alafu fitna ya tatu au dhambi ya tatu ambayo ni yenye kuangamiza ni wanawake. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwala fitnati bani israila kanat fi nisa, kwa sababu fitna ya kwanza iliyokumba wana wa Israel ilikuwa kwa wanawake. Wallahi, vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni wenye kufanya zina. Tumekuwa wazinifu sana, tumekuwa tunafanya maasi wala hatujali wake za watu, mama wa watu, dada wa watu. Wanawake wamekuwa sababu ya watu kuiba, wanawake wamekuwa sababu ya watu kutokuelewana na ndugu zao, wakavunja udugu. Subhanallah, hii ni fitna kubwa sana, fitna nzito sana. Tujiepushe nayo na tukae nayo mbali, kwa sababu ni yenye kuangamiza, ni yenye kuondoa baraka katika maisha, kupoteza dini, kupoteza utu na heshima. Sasa hivi vitu vitatu tulivyovitaja ndugu zangu katika imani, tujiepushe navyo, sawa? Na ndio maana Waarabu wanasema jaribhum bilmanqushi walkambushi yadhharu laka an-naqiy min al-maghshush. Ukitaka kuwajua watu wajaribu kupitia mali na wanawake, watakudhihirikia ndani yake Wale ambao ni wasafi, wasio na ghish, wasio na udanganyifu wowote wale. Ukitaka kumjua mkweli, mjaribu kupitia mali. Ukitaka kumjua mkweli, mjaribu kupitia wanawake, utampata mtu msafi. Subhanallah. Tuwe makini sana ndugu zangu. Allah tuhifadhi, atujalie tusiwe miongoni mwao. Mashallah. Ha ana Yacn Alhaythamiy, Allah kubariki. Ona, subiri kwanza, usisahau kusubscribe chaneli yetu nzuri, sawa?